Uhali gani mtazamaji wa Nukta TV? Hii ni Mseto Plus, karibu tuangazie habari mseto kutoka pembe tofauti za ulimwengu. Jina langu ni Sawezra Ngumbi, mtayarishaji ni Goodluck Gustav. Twenzetu. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Franco Kiswaga ameamuru kesi ya jinai namba 8607 mkwaju 2025 inayomkabili Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kutorushwa mubashara hadi pale itakapotangazwa vinginevyo. Uamuzi huu umetolewa kwa lengo la kuficha utambulisho wa mashahidi raia wa kesi hiyo iliyoanza kuunguruma Aprili 10 mwaka huu mara baada ya mshtakiwa huyo kukamatwa Aprili 9 akiwa katika mkutano wa Chadema uliofanyika Mbinga mkoani Ruvuma akikabiliwa na shtaka la uhaini. Akizungumza mara baada ya kutajwa kwa shauri hilo leo Agosti 18, Hakimu Kiswaga amesema kurushwa mubashara kwa matangazo ya kesi hiyo kutafanya utambulisho wa mashahidi kufichuka mara baada ya kuifikia hadhira kubwa.
Lakini komito hiyo proceedings yote mahakama inaamuru isionyeshwe moja kwa moja, kwa kuwa haki ya mashahidi wanaopaswa kulindwa, ikifanya hivyo hawatalindwa, bali watajulikana kwa namna ambavyo kama amri ya mahakama kuu ilivyoelekeza. Hivyo inaamriwa hivyo.
Hatimaye mbivu na mbichi kuhusu nani atapewa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa nafasi ya ubunge wa kuchaguliwa au viti maalum itajulikana rasmi Agosti 21 na 23 mwaka huu. Taarifa ya Amos Makalla, katibu itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM, iliyotolewa jana Agosti 17 imebainisha ratiba vikao vya CCM kitaifa vyenye ajenda ya uteuzi wa watiania hao kwa Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Kwa mujibu wa Makalla, vikao hivyo vitafanyika jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Agosti 21 na 23 mwaka huu. Taarifa hiyo ya CCM ni miongoni mwa hatua muhimu za maandalizi ya ndani ya chama kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, madiwani na wabunge unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Siku chache zilizopita, CCM ilitangaza rasmi wateule wa nafasi ya udiwani wa kila kata, jukumu lililosimamiwa na halmashauri kuu ya mikoa ya CCM. Mkutano mkuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC umemchagua Rais wa Madagascar Andry Rajoelina kuwa mwenyekiti mpya wa jumuiya hiyo, huku Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akichaguliwa kuwa mwenyekiti atakayefuata. Mkutano huo umemchagua Rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera kuwa mwenyekiti wa kamati ya siasa, ulinzi na usalama, huku Mfalme Mswati wa tatu wa Eswatini akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo atakayefuata. Mkutano huo wa wakuu wa nchi ulifanyika jana Agosti 17 jijini Antananarivo, Madagascar, ukihudhuriwa na viongozi kutoka mataifa 16 wanachama, ambapo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwakilishwa na makamu wake Dr. Philip Isidori Mpango. Pamoja na mambo mengine, mkutano huo ulipokea ripoti kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya siasa, ulinzi na usalama Rais Samia iliyowasilishwa na Dr. Mpango na kumpongeza kwa uongozi wake bora na kujitolea kwake katika kuendeleza amani na usalama katika ukanda huo wakati wa kipindi chake cha uongozi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasili tayari mjini Washington, Marekani kwa ajili ya mkutano wake na Rais wa Marekani Donald Trump. Kiongozi huyo amesema Urusi haipaswi kutunzwa kwa uvamizi wake mara baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kupendekeza kuwa Zelensky atalazimika kukubali kutorejeshewa rasi ya Crimea ambayo ilinyakuliwa na Urusi mwaka 2014 na kwamba Ukraine haitoruhusiwa kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO ili amani iweze kupatikana. Mazungumzo hayo ambayo yatawashirikisha pia viongozi kadhaa wa Ulaya yanafanyika siku chache baada ya Rais Trump kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska siku ya Ijumaa. Mwisho wa Mseto Plus leo Agosti 18, 2025. Msomaji ni Esau Ezra Ngumbi, mtayarishaji ni Goodluck Gustav. Mpaka wakati mwingine, bye bye.